Shalom. Bwana Yesu asifiwe tena, wana wa Mungu. Mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama, langu jina naitwa Benjamin Mahega, napatikana hapa Tunaangaza Pasipo Angazika. Namshukuru Mungu kupitia wewe ambaye unachukua nafasi yako, unachukua muda wako, unatumia MB zako kuhakikisha ya kwamba unanifuatilia. Lakini pia namshukuru sana Mungu kwa kuweza kunipatia kibali na nafasi katika siku hii ya leo ili niweze kusimama mahali hapa. Lengo ni nini? Lengo ni kumwakilisha Yesu. Lengo ni kukamilisha kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Lengo ni nini? Lengo ni kuamsha mioyo ya watu ili wamtumikie. Lengo ni nini? Lengo ni kuamsha vijana ambao wameweza kutekwa na nguvu za giza ili tuweze kuwachomoa kule na kuwaleta mahali ambapo ni salama, na kuwaleta mahali ambapo hapana shida kabisa, na kuwaleta mahali ambapo watajisikia kwamba wapo katika ulimwengu wa furaha. Ulimwengu wa Yesu ni ulimwengu wa furaha. Ulimwengu wa Roho Mtakatifu ni ulimwengu wa amani. Lakini ulimwengu wa giza ni ulimwengu wa majonzi, ni ulimwengu wa tabu. Hivyo namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali katika siku hii ya leo. Kusema pamoja na wewe Mtanzania, kusema pamoja na wewe ambaye unanifuatilia, haijalishi ni nchi gani, lakini namwamini Mungu, ninao watu wengi wanaonifuatilia sehemu mbalimbali. Nikitazama miongoni mwa sehemu ambazo nafuatiliwa sana, ingawa Tanzania ni wengi, lakini kuna nchi kama tatu ambazo pia zinamtukuza Mungu kupitia mimi ambao wananifuatilia. Hivyo namshukuru Mungu hata kwa nafasi hiyo ya watu kuelewa na kutambua kwamba kuna mtu fulani mahali fulani anamtangaza Yesu Kristo, anapiga kampeni ya Yesu. Leo ninayo machache ya kuzungumza. Nataka tujifunze neno la Mungu katika maandiko matakatifu ambayo Bwana ametupa ili tuweze kujifunza. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Yoshua anaambiwa ya kwamba maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, uyatafakari mchana na usiku. Kumbe tumepewa maneno ambayo inatakiwa tuyatafakari mchana na usiku, lakini pia hayo maneno tuambie na watu wengine waweze na wao kuyatafakari, waweze kuyatafuta hayo maneno yaliyopo kwenye Biblia ili waweze kuyatafakari. Sasa miongoni mwa maneno ambayo Mungu amenipa haya, nikayasoma nikayatafakari, hivyo pia na wewe nataka nikuletee nawe pia uweze kuyatafakari. Funika macho tuombe tunapoenda kumega mkate wa uzima. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, ketie mahali pasiri palipoinuka. Tazama wakati unasai watoto wako tunapoenda kumega mwili wako. Roho Mtakatifu, wewe ukawe mwalimu, unitumie tu kama chombo cha kuweza kuwakilisha kile ambacho umekiweka. Naomba kwa machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Sasa nataka tukajifunza somo moja sana ambalo litatusaidia mahali ambapo tumeweza kukwama. Somo linasema usiogope historia za watu, maana ushindi u sehemu yako. Usiogope historia za watu, maana ushindi u sehemu yako. Tunajifunza nini tunaposoma au tunapoandika hili somo kwamba usiogope historia za watu, maana ushindi u sehemu yako. Sikiliza nikwambie, naomba utege sikio lako kwa umakini sana ili upate kunielewa. Tunao watu katika ulimwengu huu ambao hawawezi kuishi bila kutazama watu fulani. Tunao watu ulimwengu huu wanatembelea mfumo wa maisha ya zamani, wanatembelea mifumo ya maisha ya wazazi wao, wanatembelea mifumo ya maisha ya ndugu wao, wanatembea kwenye mifumo ya maisha ambayo wazazi walipita. Sasa tunaposema usiogope historia za watu, tunamaanisha ya kwamba usiangalie kila ambacho mzazi au ndugu yako au mtu yeyote alishawahi kukipitia kwenye maisha yake, na katika kukipitia kile kitu kikampa dhuruba fulani au kikampa changamoto fulani. Sasa usije ukaangalia lile jaribu ukasema ya kwamba siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu ndugu yangu alifanya akashindwa. Sasa unataka kuanzisha biashara katika eneo fulani, ndugu yako alitaka kuanzisha biashara pale, na ndipo ianzisha ile biashara, Mungu hakuwa amemfungulia kwa wakati huo baraka pale kwenye lile eneo, biashara ikawa ngumu, na wewe una mtaji, unataka ukaanzishe biashara mahali pale pale ambapo ndugu yako alifanya akashindwa. Sasa tayari una historia ya huyo mtu alifanya biashara lakini hakufanikiwa katika eneo lile, na wewe una mtaji, unatamani ufanye biashara na Mungu ameshakuelekezea pale pale alipofanya ndugu yako. Sikiliza nikwambie, unashindwa kufanya hicho kitu kwa sababu ya kuangalia historia ya mtu fulani. Unashindwa kupiga hatua kwa sababu ya kumwangalia mtu fulani. Unashindwa kupiga hatua kwa sababu unamtazama ndugu yako alifanya kila kitu akashindwa. Sasa usiogope historia za watu, maana ushindi u sehemu yako. Pale ambapo ndugu yako yeye alifanya biashara akashindwa, elewa wewe pale ndo kuna utajiri wako, elewa wewe pale ndo kuna ushindi wako, elewa wewe pale ndo ndipo kuna mafanikio yako, pale ndipo kuna miujiza kwenye maisha yako. Tunaogopa safari za watu wale waliotutangulia, tunaogopa changamoto za watu waliotutangulia, tunaogopa historia. Tukisimuliwa mabibi zetu walikuwa hivi, tunaziogopa kwamba kama bibi mwenyewe amekufa hata baskeli hana, na mimi itakuwaje? Naona ukoo wetu wote uko hivi hivi. Hapana, kila mtu ameandikiwa mfumo wa maisha yake na kila mtu ana orodha ya maisha yake. Sasa usije ukatembea kwenye mfumo wa bibi yako kwa sababu alikufa hana hata baskeli, au usije ukatembea kwenye mfumo wa babu yako au wa mzazi wako kwa sababu wao hawana kitu chochote. Usije ukatembea kwenye mfumo, wala usije ukaogopa historia za maisha yao. Usije ukaogopa. Watu wamekuwa wakitazama historia za ndugu zao, wamekuwa wakitazama safari za wapendwa wao, wamekuwa wakitazama mienendo ya ndugu waliotangulia. Wanapokuja kubaini katika safari yao walishindwa, pale pale mtu naye anakata tamaa, anashindwa, anaona hana tena uwezo wa kuendelea kwa sababu ndugu walishindwa. Laiti ungejua kwamba kila mtu ana mlango wake wa kutokea na kila mtu ana ushindi kadiri ya jinsi ambavyo Bwana amemwekea. Sidhani kama ungeweza kuangalia historia ya babu yako. Sidhani kama ungeweza kuangalia historia ya ndugu zako. Tupo pale pale kwa sababu ya historia za wazazi wetu. Tupo pale pale kwa sababu ya, yani, kuna wakati mtu anaamua kufanya jambo ovu kwa sababu dada yake, baba yake, mama yake alilifanya. Ngoja nikwambie, masingomaza wakati mwingine wanaishi hayo maisha sio kwamba kwa kupenda, sio kwamba labda wanatamani, sio kwamba labda wanataka, ila kuna wengine wanaishi kwa sababu ya kutazama kule nyuma, mama alikuwaga single mother, dada mkubwa na yeye yuko vile vile, sijui shangazi na yeye yuko vile vile. Kwa unakuwa unaishi kwenye maisha ya ndugu waliokutangulia, unakuwa unaishi kwenye maisha ya wazazi. Sasa jiulize, unakuta mtu anasema mama yangu mwenyewe mpaka muda huu ana watoto 10 na kila mtoto ana baba yake. Huyo ni binti anazungumza hivyo. Sasa ukija kuiangalia hiyo kauli ni kwamba na yeye anataka atembee kwenye mfumo wa mama yake, kwa sababu ana watoto 10 na kila mtoto ana mzazi wake, ana baba yake. Kwa hiyo anasema hivyo kwa sababu ameshaona formula ya mama, maisha ya mama, ana watoto 10, kila mtoto ana baba yake, na yeye anataka atembee kwenye hiyo channel. Kwa hiyo kama imetokea mistake moja ya mtoto mmoja, mme akakimbia, basi anakuwa na mawazo yale yale kwamba mbona mama na watoto 10. Sasa maisha hayo hauwezi ukapiga hatua wala hauwezi ukafanikiwa kwa kitu chochote, kwa kutazama historia za wazazi wetu, kwa kutazama historia za ndugu zetu. Sikiliza nikwambie, Daudi akamwendea Sauli kwenda kumuuliza namna ya kupigana vita na Goliati. Lakini alipofika kwa Sauli, Sauli alimwambia hauwezi ukapigana naye huyo kwa sababu ni mtu wa vita tangu udogo wake, na wewe ni kijana mdogo tu. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17:33. Sasa Daudi kwa sababu alikuwa na ujasiri, vita sio kwamba ameianza pale, vita alianza tangu akiwa anachunga, amekutana na simba, amekutana sijui na dubu, amepigana, amewashinda. Lakini alipoenda kwa Sauli akaambiwa, wewe ni kijana mdogo, hauwezi ukapigana naye, huyu ni mtu wa vita tangu udogo wake. Lakini Daudi hakuangalia historia ya vita yake. Anaelewa na Sauli anajua, kwa sababu Sauli alishawahi kupigana na Goliati. Sauli pamoja na majeshi yake wakamkimbia Goliati. Kwa hiyo anamwambia hivyo Daudi kwa sababu anaelewa mfumo mzima wa Goliati, na Daudi anauelewa mfumo mzima wa Goliati. Amekuwa bwana wa vita, amekuwa ni mtu ambaye anapigana vita vya kila aina, na anajua kabisa Sauli alishawahi kupigana, Sauli akashindwa. Lakini Daudi hakutazama historia ya Goliati, wala hakutazama mfumo wa Goliati, wala hakutazama kitu chochote kinachomhusu Goliati. Hakutazama sijui alishawahi kupigana na majeshi mangapi. Hakuangalia historia ya Goliati, sijui ameshawahi kukutana na watu wangapi. Hakuangalia historia ya Goliati, sijui amepigana na falme ngapi. Hakuangalia. Wakati ule ndo wakati ambao Daudi alitaka amtukuze Mungu kupitia vita ile ya Goliati. Sikiliza nikwambie, ukiwa umeokoka, tamani yani kuna wakati inakuja fursa fulani ya kuweza kushindana na shetani ili Mungu ajitwalie utukufu. Unapopata fursa ya kufanya kitu cha kimungu ili Mungu aonyeshe uweza wake kupitia hicho kitu ambacho wengine wameshindwa, usiikatae hiyo fursa, itumie. Daudi alipopata fursa ya kwenda kupigana na Goliati, hakuangalia kitu gani, kwa sababu alijua ni fursa. Na mtu ambaye ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu, Huwa tunafurahia pale tunapoona kuna vita mbele. Huwa tunafurahia kwa sababu kupitia ile vita ndio tunatamani Mungu ajitukuze kupitia ile vita. Ila mpaka huo umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, huwa unamkubali Yesu, hiyo vita ndio utaifurahia, kwa sababu unaamini 100% unaenda kushinda. Paulo anasema mtashinda zaidi ya kushinda. Kwa uwezekano wa kushinda upo. Daudi alipopata fursa ya kwenda kupigana na Goliati, hakuangalia historia za vita, hakuangalia sijui Goliati amepigana na watu wangapi, hakuangalia alichokuwa anakitegemea, au tuseme Daudi alichokuwa anakiamini ni kwamba Bwana yupo pamoja naye. Ndio maana akaingia kwenye vita. Na alipoingia kwenye vita, ushindi alitoka nao. Sasa wengi hatuna maisha kwa kutazama historia za ndugu zetu. Tunaishi kwenye mfumo wa wazazi wetu, tunaishi kwenye mfumo wa ndugu zetu, tunaishi kwenye mfumo ambao umechoka. Yaani wewe kijana upo Dar es Salaam, lakini maisha ulionayo ni sawa na mtu ambaye yupo kijijini. Yaani unatembea miguu peku. Kijijini ndivyo tulivyokuwa tunatembea. Yaani unavaa lafu lafu ovyo ovyo, ndivyo kijijini tulivyokuwa tunaishi. Lakini ni kwa sababu gani wewe ambaye upo Dar es Salaam lakini bado upo kwenye mfumo huo? Yaani upo kwenye mfumo huo kwa sababu ya kuangalia huko nyumbani mnaishi mazingira gani. Ngoja nikwambie, yaani hapa Dar es Salaam ukiingia Dar, ishi maisha ya Dar es Salaam, usiishi maisha ya kijijini. Yaani kuna mtu yupo Dar ametoka kijijini anaishi maisha ya kijijini, lakini wewe mtu yupo Dar es Salaam. Sasa kuna utofauti gani sasa ya wewe ambao unaishi Dar na yule anayeishi kule? Sasa bora tu uende kule, kwa sababu hata kama siku moja yule akitamani kuja kukutembelea wewe, anakuta mazingira ya kijijini mbona hayana tofauti na mazingira ya huku. Kumbe ni namna ambavyo jinsi wewe unakuwa unatazama nyumbani kwenu. Kwenu wote ni maskini, hakuna ambaye amewahi kujenga, hakuna ambaye labda tunaweza tukasema huyu ana uafadhali, hakuna. Na wewe upo Dar es Salaam, sasa umekuja kufanya nini? Yaani kama upo Dar es Salaam, upo Dar es Salaam na hauna mafanikio yoyote, yaani ni heri tu uende kijijini. Nakwambia we kijana, upo Dar es Salaam una miaka 5 huna mafanikio yoyote, bora tu rudi, rudi tu, rudi ukajipange, urudi tena upya. Tunaishi kwenye maisha ya kutazama mfumo wa zamani. Tunaishi maisha ya kutazama watu wetu wa zamani walishije. Laiti tungeelewa pamoja na maisha ambayo wao waliyaishi, tunaamini Bwana yupo pamoja nasi na sisi ni washindi, na sisi historia zetu huwa zinabadilishwa na maisha yetu huwa hayafanani na maisha ya watu ambao hawajaokoka. Sidhani kama ungeogopa. Usiogope historia za ndugu zako, usiogope historia ya dada zako. Wewe binti unayenisikiliza hapo, yawezekana dada zako wote hawajaolewa, na kama wakiolewa kesho ndoa hamna, na kama wakichumbiwa kesho uchumba unavunjika, na wewe unawatazama unasema, sasa itakuwaje kama dada zangu wote wako hivi, kila anayechumbiwa uchumba unaye kila nini. Usiishi maisha ya kutazama hao ndugu zako. Kusudi ambalo umepewa wewe na Bwana sio ambalo amepewa ndugu yako. Kila mtu amepewa kusudi lake kulingana na kadiri ya namna ambavyo moyo wake ulivyo. Historia zimekwamisha watu wengi, na ndio maana wanahistoria wanakwambia mwanadamu wa kwanza ametokana na nyani. Hizo zote ni historia, lakini tukirudi kwenye maandiko tunakuja kuona Mwanzo ngapi? Mwanzo sura ya kwanza 26. Bwana anamfanya mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa jiulize kwamba sisi tumetokana na manyani au tumetokana na Mungu? Maisha ya historia. Sisi hatukutokana na nyani, na kama kuna ndugu zetu ni maskini, sisi hao sio kwamba labda tunawatenga, sio rafiki zetu katika ulimwengu wa roho, sio ndugu zetu kwenye ulimwengu wa roho. Sisi tumebarikiwa, sisi tunaitwa ni washindi. Kuwa kama Daudi. Daudi hakutazama historia wala hakutazama ukubwa aliyokuwa nao Goliati. Mungu akubariki sana. Usiogope historia za ndugu zako, usitazame historia za wazazi wako. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Mungu akubariki sana. Tunaangaza pasipo angazika. Amen.